Kichwa kinauma sana. Naombeni mniwie radhi, mnisamehe sana, maana tunafanya vitu vingine ambavyo havideserve kufanywa, lakini kwa sababu ya usalama na kwa sababu ya vita kubwa niliyokuwa nayo inanikabili, inabidi tufanye. Nina vita kila upande wa kona unaijua wewe, sababu mara baada ya mimi kushtakiwa wameshindwa, wameona wamefeli, ninafatwa sana na nguvu za giza. Mimi nawaambieni kitu kimoja, yule ndugu yenu ni mshirikina, na sio mshirikina, ni mchawi, ni mwanga. Na ndio maana hata mimi wazee wamesema haiwezekani. Maana mimi nilikuwa mbishi, nikasema hizi mila na jadi mimi sizielewi. Wakasema hapana, unakoelekea utapotezwa. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kukulinda, na kinachoniponza mimi ni kusema ukweli, ni kusema ukweli tu ndio unaoniponza. Yale malenji sio ya kwake, yaani hicho ndio kitu ambacho kimeniponza. Yale malenji sio ya kwake. Ni tajiri mmoja anaitwa Asumani, nyinyi mnamjua, yuko Kinondoni hapa. Alipewa zile renji kwa ajili ya kuuzia sura, kwa ajili ya project yake na yule ajuza wake. Baada ya kupewa zile renji, yeye akasafiria akaenda kule kujaza wese. Baada ya pale sasa tajiri akacharuka, akaona sasa mbona mimi nimempa gari lisiende mbali, yeye anachukua gari yangu anapeleka mpaka kijijini. Tatizo lilianzia hapo, na mimi yule ni tajiri ambaye nina connection naye, nikalimwaga kama kawaida yangu, maana mimi watu wangu wameshaniambia usiwe msiri. Nikalimwaga, na baada ya kulimwaga ndio vita ikaanza, kwamba kwa nini amemwaga siri ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anaijua. Watu wakapitia pitia, wao anamchafua, anatuchafua, anachafua brand yangu, anachafua familia yake, lakini sosi kubwa ilikuja kwenye marenji. Kwa hiyo mniwie radhi kwa hali mnayoiona hii, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe kujilinda. Napenda mjue kitu kimoja. Binafsi, to me, sijaona mwanamuziki mkubwa kama Rayvanny, Vanny Boy, Mnyakyusa. Sijaona mwanamuziki mkubwa aliyechukua ukubwa ambaye anaibeba ramani ya Tanzania na sanaa ya Tanzania vizuri kama Vanny Boy. Wewe kama una msanii wako unamjua, niletee hapa. Achana na Diamond. Diamond tunampa heshima yake, ndio mtu ambaye amemkuza Rayvanny, amemlea vizuri. Achana naye, niletee wengine. Mtu ambaye ana tuzo kubwa Afrika Mashariki peke yake ni Rayvanny peke yake. Show kubwa ya MTV, hakuna mwanamuziki yote kutoka bara la Afrika ambaye ameshakanyaga pale. Wakina Maluma wanatoka huko wanakuja wanamfuata Rayvanny. Jason Derulo anakuja anamfuata Rayvanny. Nora Fatehi mwanamuziki mkubwa sana, state zile za Uarabuni, mwanamuziki mkubwa sana. Anafanya show na Rayvanny, anaomba collab na Rayvanny. Mtu kama Maluma anapiga magoti mpaka anapiga magoti kwa Rayvanny. Maluma, muulizeni Diamond Platnumz, atawaambia. Siku mkifanikiwa kukutana na Diamond Platnumz, muulizeni, mwambie Maluma wakati anakuja kuomba collab alikujaje hapo Wasafi? Alipiga magoti, naombeni collab na Rayvanny, collab ya Tetema Remix, akiamini ile Tetema Remix itamfikisha mbali Maluma. Na kweli Tetema Remix imemfikisha mbali Maluma kwa kupitia Rayvanny. Kwa kwangu mimi, kwa kweli tangu dunia imeumbwa sijawahi kuona mwanamuziki mkubwa mwenye kufanya mambo makubwa alafu yuko kimya kama Rayvanny. Hayupo na mafanikio makubwa. Utaniambia nani? Mtu ameshaingia kwenye chati za Billboard. Chati za Billboard. Niambie wewe chati gani duniani kubwa? Chati za Billboard. Yaani ukiangalia zile chati za Billboard, unamuona Cardi B pale, unamuona Lil Wayne, unamuona Chris Brown, unamuona Migos, alafu ukitoka kwa Migos yupo pale Mnyakyusa Vanny Boy.
Alafu hana tambo, ka relax, katulia. Angalia kijana amevotoka WCB. Ameaga, si mmeona wenyewe ameaga? Mmeona alivyoaga? Mmeona alivyoondoka? Shwari. Ndivyo mtoto unavyopaswa kuondoka nyumbani kwenu. Sio unaondoka nyumbani kwenu umeiba kama yule mla sigara poli. Mayonnaise. Mayonnaise. Katoka kwao na kashfa nyingi. Unamtukana baba yako aliyekuzaa, aliyekulea kwenye mziki, unampa kashfa. Unataka laana gani? Na ndio maana unaona kwake inakuwa ni ngumu sana kukua kimziki. Inakuwa ni ngumu mno na hawezi kukua, hawezi kuendelea. Mziki wake umeporomoka sasa hivi, amebaki anategemea mwanamke. Sasa basi at least unategemea mwanamke kabichi kabichi hivi. Unategemea ajuza bibi kizee. Sasa yule bibi kizee anayemtegemea hata kumzalia hawezi. Kwani ni uongo? Sayansi si ndio inasema hivyo? Mwanamke akishafikisha miaka 45 mayai yanapotea. Hata ile hamu ya kukutana na mume wake inakatika. Si ndio sayansi? Hatutukani. We are talking about science. Mwanamke akishafikisha miaka 45 uwezo wa kuzaa hana. Hilo liko wazi. Sasa niambieni yule mwanamke wake ana miaka mingapi? Utaniambia 30, wao kina Wema watakuwa na mingapi? She's about 45. Mayai hayana nguvu tena, atazaa. Labda akae kama pambo. Pambo la ndani kwake, hiyo inawezekana. So nitaka kuambia hayo, lakini mimi nilishikiliwa na kituo cha polisi, nilikamatwa nikipewa mashtaka mazito kwamba nimechafua mtu, nimechafua brand yake, nimechafua kampuni yake, nimechafua na familia yake. Ndio kesi inayonikabili na haijaisha. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati napewa mashtaka yote hayo, muhusika wa mashtaka, yani mshtaki, hakuwepo na hakutaka kuja, wakidai kwamba ana mwakilishi wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.